Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe, na huu ujumbe bwana unaonesha kabisa dhahiri kwamba ni jibu kwenda kwa kile ambacho kwa sasa hivi bwana kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya Mama Dangote kumposti NJ na kusema kwamba bwana ndo anafanana sana na Diamond Platnumz kuliko watoto wengine. Lakini pia hii issue ambayo inaendelea kwamba ile familia Mama Dangote haimtaki au imemkataa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN. Kwa hiyo Hamisa alikuwa hajawahi kuzungumza chochote, lakini kwenye huu ujumbe ambao kaweza kuandika unaonyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba kuna vitu ambavyo ameweza kuvituma kwenda kwao, unaona bwana, au kuviandika ili wao waweze kuvipata au waweze kuelewa kwamba yupo katika situation gani na yeye pia anachukuliaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wao kumkataa mtoto. Sasa Hamisa bwana ameposti picha zake safi katika muonekano mzuri, amependeza. Alafu nakuja na kusema kwamba tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi ya watu. Tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi ya watu. Kwa hiyo tunaishi kwa mipaka walioamua kutuweka. Tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuweka. So huu ni ujumbe na ukiusoma unaona kabisa kwamba bwana Hamisa anadai kwamba tayari kashajua nafasi ambayo yuko nayo kwenye mioyo za ile familia au za watu walioko kwenye ile familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaishi katika mipaka au kwenye mipaka ya zile nafasi ambazo wao wameamua kumpatia. Tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuweka. Unaona bwana. So huu ujumbe bwana, watu wengi wameutafasiri hivyo, na huyu akaja akasema kwamba tunaompenda Hamisa tugongene like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba mnaomkubali Hamisa kopa moja tafadhali. Yakaja akasema kama unampenda Hamisa gonga like hapa. Kwa sababu kwamba da ni vile tu nilichelewa kuja mjini. Beautiful princess. Huyu akaja akasema pia kwamba my daughter, huyu ni Iron Lady, anasema my daughter, God bless you. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba dearest. Huyu akaja akasema samahani kiongozi, ile ratiba yetu ya Hamisa kuja USA ipo au imesha ghairishwa tena? Iron Lady akaja akasema ipo, kwa sababu kwamba Hamisa jamani, huoni shemeji ka comment hapo juu, mbona humjibu? Una mruka kabisa unaenda kujibu pengine, why? Yakaja akasema pia kwamba we love you so much Hamisa wetu, no matter what. Achana nao hao wenye wivu, na anasema kwamba wenye wivu, anasema wakajinyonge huko na toilet paper. Wengine kwamba wengine ni mashiga. Sijui hapa na maana gani, au ni mashoga. Wanaropoka tu hovyo, wanawashwa, itabidi wakunwe. Wengine wana upungufu kwenye akili zao, maana akili zenyewe zipo makalioni. Yakaja akasema kwamba life is about boundaries. Anasema kwamba endelea kukua my beautiful, kwamba endelea kukuza na kulea your beautiful kids. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaompenda Hamisa gonga like hapa, kwa sababu kwamba wengine lazima waongee chochote ndo wafurahishe mabosi zao. Anasema kwamba wasipofanya hivyo watakula wapi? Anasema kwamba silence doesn't mean you are weak. Anasema kwamba lakini inaonyesha jinsi gani ambavyo ulivyo na upeo mkubwa wa akili na akili yako imekuwa. Anasema kwamba hatuhitaji wao ili wewe, kwamba hawahitaji wao ili wewe uweze kusurvive, bali wenyewe wanatuhitaji sisi ili wao waweze kusurvive. Anasema kwamba we love you so much Hamisa Mobetto. Anasema Kenya twakutambua sana Hamisa. Yakaja akasema kwamba sasa kama ulijua hilo kwa nini ulijipeleka? Yakaja akasema kwamba kama wewe ulivyojileta hapa.
Yakaja akasema kwamba this is what I always wanted to hear from you Hamisa Mobetto. Boundaries baby girl. Yakaja akasema kwamba Hamisa, nishakwambia wewe ni mzuri, mbona hunielewi lakini? Yakaja akasema the most beautiful woman in Tanzania. Yakaja akasema ambao tunajua Harmonize akilewa atamtambulisha huyu, tujuane hapa. Yakaja akasema mpenzi wake Nyampua mashallah. Kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea, okay. Kwa sababu kwamba kipenzi changu mimi Mama D. Yakaja akasema baby girl umependeza. Yakaja akasema kwamba mbona vichambo tena jamani. Yakaja akasema kiatu dada, kiatu nimekinyosha mikono. Kwa sababu kwamba Hamisa miakili mingi, mimi na homegirl wangu tunajivunia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba the real definition of a strong and a superwoman Mama D. Yakaja akasema Hamisa, Mungu azidi kukutunza na kukulinda siku zote za maisha yako. Yakaja akasema kamwili kama kangu Hamisa. Kwa sababu kwamba your place is deep in my heart, come take it. Yakaja akasema pia kwamba you are a big girl now, hakuna wa kukubabaisha. Kwa sababu kwamba hii naomba ni like kwenye comment. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Hamisa waambie kwa sababu kwamba cutest Hamisa, malkia wa nguvu ni wewe Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wangu mie I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba oh, Hamisa huyo jamaa hapo juu kwenye comment mvumilie, huenda atakuoa. Anasema kwamba uame nchi, uache asset na vitenge uchumi. Kwamba Hamisa huyo jamaa hapo juu kwenye comment mvumilie, huenda akakuoa. Uame hii nchi, uache assets pamoja na vitenge uchumi, pamoja na vitega uchumi vyako. Anasema kwamba ukaanze maisha sehemu nyingine huko na wao na wanao. Akaja akasema kwamba nakuombea sana Hamisa Mobetto akuoe huyo Kevin Sowax. Ukakae huko nje kama kina Vanessa Mdee, huku Bongo au Zandiki na unafiki ni mwingi.